Katika kitendawili cha elimu ni kwamba kauli ya waziri wa elimu Amina Mohamed kwa utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu umesitishwa kwa sasa umeibua masuala mengi kuhusu jinsi mfumo huo uliafikiwa. Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Ujasiri wake Daktari Fred Matiang'i ulimpa nguvu ya kuendelea na uzinduzi wa jaribio la mtaala mpya wa elimu mwaka uliopita mwezi Aprili alipokuwa waziri wa elimu, akionekana kutotisika na mgomo wa walimu uliotishiwa, kando na ugomvi kati ya washikadau wa elimu kuhusu utekelezaji wa mtaala huo.
Everyone was locked out. It all was a one-man show business.
Na kwa wale waliokuwa wakitazama kwa mbali, ikakisiwa kuwa Waziri Matiang'i alikuwa akiharakisha utekelezaji huo kama njia ya kutimiza mojawapo ya ahadi nyingi zilizotolewa na serikali kuu ilipochukua uongozi. Kwa mujibu wa ripoti ya muungano wa walimu nchini, utekelezaji wa mtaala huo ulikuwa ni mchezo mtupu. Ripoti hiyo inaashiria kuwa hakuna utafiti kuhusu mtaala wa 8-4-4 uliofanywa na tume ya elimu kama ilivyotakikana, kwani utekelezaji wa mtaala wa 26333 ulitegemea ripoti iliyoandaliwa na tume ya Profesa Douglas Odhiambo mwaka 2012. Hilo likiwa na upungufu kwa kiasi chake, kwani kumekuwa na mabadiliko katika sekta ya elimu tangu mwaka huo. La zaidi, uchambuzi wa makadirio ya mfumo huo ulikosekana, na kama awali, tegemeo likawa kwa tathmini iliyofanyika mwaka 2009, upungufu wake ukikosa kulinganisha mtaala huu na baadhi ya mitaala mizuri zaidi duniani.
You can't talk about a curriculum without adequately preparing teachers.
Licha ya maswali mengi kutojibiwa, jaribio la mtaala huo lilizinduliwa katikati ya mwaka, kando na matarajio yalivyoada katika shughuli kama hii, na miezi 6 baadaye ikaonekana kuwa itasalia ahadi tasa.
The piloting is designed in such a manner that the children don't get hurt. Even if they continue with the conventional system, they have lost nothing.
Kwa sasa washikadau wanatarajiwa kuandaa kongamano mwezi Januari mwaka ujao litakaloangazia jinsi ya kutekeleza mfumo huo. Na iwapo kuzinduliwa kwa mtaala wa 8-4-4 utatumiwa kama kielelezo, basi mwaka wa 2023 utakuwa ndio mwaka ambao Wakenya watatarajia uzinduzi wa mtaala wa 26333. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.